Shoprite.
Tumekutana na wafugaji wa kutoka mkoa wa Manyara na mkoa wa Arusha katika hifadhi yetu ya Tarangire, na tumewapa elimu jinsi ya kuepuka kuingiza mifugo katika hifadhi zetu na kuepusha migogoro, hasa kipindi kile cha kiangazi ambapo kunakuwa na ukame mwingi, na kuwataka kwamba wahifadhi maeneo yale yaliyotengwa kwa malisho kwa ajili ya malisho ya wakati wa kiangazi ili kuepusha migogoro hii ambayo huwa inatokea mara kwa mara. Tumeamua kuwatumia viongozi wa mila maarufu Malaigwana ni ili kuweza kufikisha ujumbe haraka kwa jamii za wafugaji ambao ni wazee ambao wanaheshimika na ni kazi yao kutunza amani katika jamii hizo. Inategemea kwamba hakutajitokeza tena migogoro ya kuingiza mifugo katika mashamba na kwenye hifadhi kutokana na kuwapa elimu ya kuweza kutunza maeneo ya malisho kwa ajili ya kulisha mifugo wakati wa kiangazi.
Changamoto kubwa tulionayo ni haya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Kweli watu wameongezeka. Sasa tunasema hakuna mbadala wa nini? Wa elimu. Ndio sasa tukakimbilia kutenga haya maeneo ya mifugo tuliyoyatenga. Na kazi ya Malaigwana ni toka enzi ya mababu na mababu ni kusimamia amani, lakini pia na kusimamia nyanda za malisho. Ndio kazi yao waliopewa ambayo wataapa nayo. Kusimamia amani, kusimamia haki kwenye jamii, kusimamia mifugo. Wanaitwa Malaigwana wanaosimamia nyanda za malisho. Kwa hiyo ni watu muhimu sana katika hilo. Sasa kwa hili la polisi kujihusisha tena na mambo ya malisho, mimi juzi nilikuwa nasema, mbona ni mgeni, mbona polisi tumezoea tu wakiwa wanakamata kamata watu. Kumbe Mwenyezi Mungu anaweza akaleta mabadiliko saa yeyote anayetaka. Leo polisi wanashirikiana na sisi kulinda nyanda za malisho, basi ni polisi ambayo wanasimamia usalama wa raia.
Sisi tunalinda hifadhi kwa sababu hifadhi ni Watanzania sisi wote. Tunaweza tukalinda ili tukiona maadui yote anayeingia kwenda kumtafuta nyama au kutafuta nini hii ya tembo, tunaweza tukapiga simu, kuna gari alipita hapa akaingia hifadhi. Ndio hiyo ujirani mwema, ndio kitu kinachotakiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.